Ni takribani siku 55 zimepita tangu vijana watano wakazi wa jijini Dar es Salaam watoweke katika mazingira ya kutatanisha. Bado wazazi wao wapo kwenye sintofahamu licha ya kupata matumaini kupitia kwa kauli ya IGP Simon Sirro ya kuagiza kufunguliwa kwa jalada la uchunguzi.
Hapa Dar es Salaam kuna mwezi wa 12 kulikuwa na familia za watoto watano wadai walichukuliwa na askari, na bahati mbaya walijaribu kwenda kwenye vituo vyote hawakupata ndugu zao, na mpaka leo hilo hajapata, na wamejaribu kwenda kwenye wakuu mbalimbali na wenyewe hawajapata majibu sahihi. Tunataka kujua hizo taarifa zilikufikia, na kama zilikufikia ulichukua hatua gani?
Ya, nilielezwa, lakini niambiwa wafungue jalada la uchunguzi alafu tufuatilie. Kwa hiyo makao makuu pia inafuatilia hilo swala tuweze kujua kuna nini.
Bi Sylvia Kwenti ambaye ni mama wa mmoja wa vijana hao watano waliotoweka kwenye mazingira ya kutatanisha katika tukio hilo lililotokea maeneo ya Kamata Kariakoo, amesema anamshukuru kiongozi huyo mkuu wa jeshi la polisi kwa kuchukua hatua hiyo, lakini anaomba kasi zaidi iongezwe katika kulifuatilia suala hilo ili waweze kuwapata vijana hao.
Mimi naitwa Sylvia Quentin au Mami. Mimi ni mama mzazi wa Taufiki Mohamed, kijana wangu aliyopotea katika vijana watano waliotoweka katika mazingira ya kutatanisha. Ninaongea leo hapa, kwanza natoa shukurani kwa Kamanda Sirro kutokana na maagizo yake na hatua zilizochukuliwa mpaka dakika hii hapa tunapoongea. Pia tunaomba jeshi la polisi liongeze juhudi katika hili swala mpaka hapa tulipofikia, maana leo ni siku ya 55. Hatujui watoto wetu wako wapi, hatujui watoto wetu wanakula nini, hatujui watoto wetu wamekufa au vipi. Lakini tunatumaini na matumaini makubwa kwamba watoto wetu wako hai na wako kwenye mikono ya watu, iwe wowote hao watu. Unaona? Na tunaomba sana, tunaomba iwe jeshi la polisi, iwe wenzetu mitaani, ndugu jamaa na marafiki. Unaona? Kama kuna mtu anahusika na swala hili na kuhusu watoto zetu sisi, basi tunaomba wawaachie. Kama kuna uwezekano wa kuwaachia, wawaachie. Na sisi kama wazazi tulichokiongea, unaona, na tunachokiaminisha kwetu sisi hapa na kwa Mwenyezi Mungu ni kwamba hatutowauliza mlikuwa wapi, mmetoka wapi, mlikwenda wapi. Tutawapokea na tutaendelea na maisha yetu kama zamani na tulivyokuwa tunaishi kama zamani. Na kama wana matatizo yoyote, unaona, basi hapo baadaye itajulikana na sheria zitakuwepo, zitachukua mkondo wake. Lakini tunaomba jeshi la polisi liongeze kasi kwenye utafutaji na kwenye kupigania swala la hawa vijana, kutokana na kwamba mnavyotuona sisi, na nikiongelea sisi au nikiongelea mimi, ni kwamba mimi hapa sijiwezi kwa lolote, sina nguvu, ninaumwa matatizo ya moyo, pressure, unaona, sina nguvu, sina amani, sina chochote, silali usiku, silali mchana kuwazia haya maswala. Tunaomba kwa pamoja wote mnaolipokea hili swala, tunaomba mtusaidie sana kwa hilo na muongeze juhudi na kasi, hasa jeshi la polisi.
Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.